Sikia. Kuna mwamba hapa anasubiria simu yake. Ananitumia sasa hivi, wewe tulia tu, acha mapepe basi. Sasa hivi
Edo. Edo.
ananipigia na kupigia.
Achana naye huyo. Figo. Figo kapagawa, Figo anatukana ovyo.
Ah. Kapagawa tena mpigo. Kiza nikwambie. Tumfuate yule mwamba akasai. Ngoja nimwage mke wangu kwanza.
Edo.
Ah, najua mimi nipo hapa.
Achana na mke wako tu tumwai balia kule.
Kiza acha mapepe mwanangu.
Achana naye mke wako, tumwai balia kule.
Wewe Shomari. Shomari. Shomari.
Naam. Shikamoo.
Alaba, ulikuwa unafahamu?
Angalia TV.
Ah, TV. Ah, chukua vitu mpelekee ndani nafuta na mazungumzo naye. Umekula?
Eh,
Umekula chakula gani?
Bongo.
Ubwabwa. Unisikia? Sasa nakwambia kitu kimoja leo kipate ukijue. Jinsi mama yako chanzo cha kuja kukuacha wewe. Marejesho. Kausha damu. Mimi nilipata safari nikasafiri. Katika kusafiri kwangu mimi wakaja akachukua vitu vyote. Si unaona watu jinsi tunavyolala ndani. Godoro liko chini, muona mu. TV ile nimenunua mpya. Ushanielewa vizuri hiyo? Kwa hiyo mama yako kakimbia mikopo yao hii. Hii mikopo yao hii. Ushanielewa? Mimi nilikuwa napambana na marafiki zangu wani kama wanne jinsi ya kukulea wewe. Unanisikia vizuri Shomari? Na usiwadharau. Yaani hao wako wananisaidia mimi masuala ya kukuosha wewe mavi, mimi naondoka na waacha hao. Kama ule ustazi yule ambao unafanya naye pale biashara kuuza miogo ule. Sawa. Kasimsimu. Sawa. Dula kazi unamwaza mama yako tayari. Sasa umeona leo umekula mchele na maharage. Unajua umepatikana vipi hapa? Vyombo anaosha nani? Si mimi na wewe mwenyewe. Kufua na kufulia nani? Si mimi. Sasa wewe unataka kitu gani? Mama, mama, mama sija kukataa. Ndio mama ni mama, hakuna mama ni mama ndio, lakini angalia kwanza kwa sababu wale wamekunyonyesheni ndio mnaona wao ndio kila kitu kwa nyinyi.
Wewe lazima ucheze kwa heshima ya mama na si kwa mtu mwingine, lakini vinginevyo nisingecheza. Mimi nitacheza ndio, kwa sababu mama kasema nitacheza, lakini kama sema kusema singecheza. Wewe unataka kufanya napiga goli ya mama. Vipi wewe? Wewe tarehe 8 ile tarehe 15 nimekataa. Cheza sisi, umeona? Tunacheza.
Utacheza sasa.
Bora maandiko saba yametokea.
Njoo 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 njoo.
Mwanangu njoo njoo uondoshe utata.
Jamani, mimi kuna mtu
Dakika
Njoo kwanza.
kanasa huko.
0, dakika 0.
Njoo kwanza.
Mambo ndugu. Bora nilipokuona mwanangu.
Kama kawa.
Bora nilipokuona maandiko saba.
Fresh.
Yenyewe tena.
Kuona mwanangu mwenyewe.
Ah, vipi ndugu, mimi na mambo mengi.
Tulikuwa tunabishani. Tunabishani kidogo hapa mwanangu mwenyewe.
Vipi?
Oya, fresh.
Tarehe 25 vipi tunacheza kucheza?
Mimi nacheza kwa heshima ya mama.
Kwa heshima nani?
Ya mama.
Ndio nilikuwa nakwambia.
Utacheza.
Utaki useme kwa mama.
Kwa heshima nani?
Mambo ya kucheza na kuto kucheza. Si wote tunacheza. Tukimaliza masuala ya mpira, tunakuja kwenye nchi yetu, tunatakiwa tuishi kwa amani.
Umeona?
Hiyo tutacheza tu.
Wewe njoo kwanza wewe.
Maandiko.
Mimi kuna kitu kimenasa.
Basi maandiko baadaye tutaendelea na ubishani bwana. Huyu hapa elewi hapa.
Wewe kubebe kubebe Ibrahimu anakuja Kongo.
Kaka. Kaka Luinda naumia.
Ibrahimu anakuja. Wewe kubebe kubebe Ibrahimu anakuja Kongo.
Kaka naumia, kaka Luinda. Wewe Malikiba naumia.
Tumefika kwa mwamba hapa, tulia.
Naumia ndugu zangu.
Ibrahimu anakuja Kongo.
Kari kindoga.
Kubebe kubebe Ibrahimu anakuja Kongo.
Mwanangu, mke wangu Amina naumia. Naumia mke wangu Amina.
Ibrahimu anakuja Kongo.
Mimi sina mapepo jamani, sina mapepo.
Kubebe kubebe Ibrahimu anakuja Kongo.
Naumia mke wangu. Kari kindoga.
Ibrahimu anakuja kubebe kubebe Ibrahimu anakuja Kongo.
Kibindu ndugu yangu. Naumia ndugu zangu. Ah, nateseka.
Ibrahimu anakuja Kongo. Kubebe kubebe Ibrahimu anakuja Kongo.
Napata tabu ndugu zangu. Ninaumia ndugu zangu. Kari kibindu. Kapasta. Kapasta kaka naumia. Mimi sina mapepo ndugu zangu. Mimi sina mapepo naumia ndugu zangu.
Taratibu utapona.
Habari shida jamani. Naumia ndugu zangu. Kaka Luinda. Kaka nateseka ndugu yako.
Tulia. Tulia ndo unapona.
Mimi sina mapepo kaka.
Kubebe kubebe Ibrahimu anakuja Kongo.
Kaka mimi sina mapepo kaka.
Ndo unapona, ndo unapona.
Ibrahimu anakuja Kongo.
Naumia ndugu yangu, nateseka ndugu yangu.
Kubebe kubebe
Naumia mke wangu.
Tulia, tulia,
Mke wangu
Ibrahimu anakuja
tulia.
Amina.
Kongo.
Amina mama.
Unapona, ndo
Amina mke wangu.
Ibrahimu anakuja Kongo.
unapona hivyo.
Amina mke wangu.
Huyu ndio jina atoka sasa.
Nateseka mke wangu. Mimi sina mapepo mke wangu. Amina mke wangu.
Huyu ndio jina atoka sasa.
Kaka, kaka.
Kubebe kubebe
Unatoka jini huyo.
Kaka, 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 kaka,
Ibrahimu anakuja Kongo.
Tulia, tulia upone, tulia upone.
Ibrahimu anakuja Kongo.
kaka, kaka, ada upo. Nateseka ndugu yenu.
Tulia upone.
Kubebe kubebe.
Naumia jamani.
Haya kinye sasa hapa ndio jini imetoka. Tunarudi hapa. Kinye mkowe beta beta. Makofi.
Beta beta.
Kinye mkowe beta beta.
Beta beta. Beta beta.
Beta beta. Kinye mkowe.
Beta beta.
Kinye mkowe.
Beta beta.
Kinye mkowe.
Beta beta.
Kinye mkowe.
Beta beta.
Kinye mkowe.
Beta beta. Akanyanyuka bwana.
Oh, nani?
Figo.
Mume wangu.
Figo.
Ngoja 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 tufungue mwanangu.
Figo.
Kaka.
Figo.
Huyu mwamba mwanangu, vijini lazima vidondoke hapo.
Vipi?
Kaka vipi kwani kaka? Umia ndugu zangu.
Jamani, pole mume wangu.
Unajisikiaje? Fungua huyo, kapona.
Kaka, pigeni maji ya kunywa. Pigeni
Maji ya kunywa.
Haya maji msimpe.
maji kidogo. Pigeni maji kidogo jamani.
Msimupe maji, mtaua.
Asipewe maji.
Tulieni kwanza.
Ndugu zangu nawapigia simu. Tangu majuzi mimi nateseka ndugu yangu naumia. Kaka nakupigia simu kaka Luinda.
Basi sawa.
Nakupigia simu kaka Edo tangu juzi nateseka ndugu yangu naumia.
Wewe vijini vyako miausho hivi. Ngoja nikwambia nitakuleta kwa mwamba hapa.
Hakuna kaka, sio vijini kaka, tatizo langu kaka.
Akutengeneze.
Tatizo gani tena? Sasa ah, nyanyuka. Ah, nyanyuka. Ah, vipi?
Kazini kwako anamfanyia nongo huyo.
Vipi mume wangu jamani?
Sio hapa kaudi katika hali yake.
Nyanyuka hebu.
Kazini kwako anamfanyia nongo huyo.
Yaani kaka ulikuwa unatukana, ulikuwa unampiga mpaka mke wako unamkimbiza.
Kweli mke wangu nimempiga mke wangu mimi.
Mume wangu jamani.
Kaka hakuna sina.
Vijini vya mchongo mimi namaliza dakika 2.
Pole mwanangu. Mwanangu.
Pole mume wangu.
Huyu ila za kazini huko.
Oya kinyamkui. Oya kinyamkui we.
Vipi?
Pole sana.
Kinyamkui beta beta.
Kaka, ulikuwa unatukana hapa kwako kote, watu hawakai, unarushia mawe watu mpaka nikamuita Edo hapa.
Na kila siku unanipiga mume wangu.
Kweli mke wangu.
Hivi vijini mimi nikwambia mwamba siku ile wewe ulikuwa na haraka. Huyu angemaliza kazi moja kwa moja.
Hicho ni kijini ngwengwe tu.
Ndugu zangu,
Sasa ndugu zangu, mimi nataka hela yangu.
mimi sina mapepo ndugu zangu.
Hauna mapepo?
Una mapepo?
Mimi na matatizo ya afya ya akili ndugu zangu.
Una matatizo ya afya ya akili mume wangu?
Nisamehe mke wangu.
Tena unaniitikia kabisa ndiyo mke wangu. Tunaishi wote ndani mimi na wewe. Kwa nini ulikuwa usemi? Mpaka leo sisi tunatoka.
Mke wangu.
Ndugu, basi nipeni hela yangu.
Unamsikia huyu kwanza?
Hiyo nyinyi mmekuja kwa mganga. Mimi sinataka hela yangu.
Sasa ana mapepo huyu mganga, wewe umemtibia nini? Mtu anasema yeye chizi.
Sasa nyinyi mtu yeyote akipata matatizo mnatakiwa mkimbilie hospitali. Sio mnakimbilia kwa mganga. Ukija kwa mganga hakuna tatizo.
Hana mapepo sasa mganga umemtibia nini?
Kaka, kumbe una matatizo ya afya ya akili. Hata mimi najua umedata na
Nyie ndugu, niambie kitu kimoja.
Yaani huyu anatumia dawa ndani kwa siri, mimi mwenyewe pia haniambii. Anazua mabalaa kila siku.
maradhi hayafichwi, kuwa wazi, sababu huyu ndio mke wako na umemoa kwa ndoa. Kwa nini unamficha? Unatutia gharama kama hivi Hamisi.
Aya, hela ile imeenda bure.
Ah, jenda bure.
Imeenda bure, katibiwa nini kati chizi huyu?
Sasa jua huyu yuko sahihi.
Ah, tumuingize ndani. Edo.
Mimi natakiwa huyu kampeni dawa zake atakuwa huyo tena.
Huyu yuko sahihi. Kafanya kazi.
Mimi nimekuja kazini hapa. Leteni 45 yangu.
Basi haina shida. Shemeji, haina shida, nyanyukeni. Mimi nitamlipa hela yake.
Wewe simu yangu unaipeleka wapi?
Ndio sasa nipewe yangu.
Tulia basi, nitakulipa hela yako bana.
Umeshaambiwa hela unapewa, simu ya nini?
Sasa kwa tena simu, kwani mganga?
Wewe mwenyewe tapeli, hujamtibu wala nini, mtu ni chizi huyu.
Sija sio chizi.
Ah, huyu sio tapeli, huyu mganga kweli.
Mimi sio tapeli. Na halafu msimuite chizi, ana tatizo la afya ya akili.
Sasa anatakiwa atumie dawa za hospitali.
Sasa kwa nini mmenifuata mimi?
Tulijua na majini.
Ujue mjini hapa kumpotezea muda mtu ni gharama. Kuuliza kwenyewe ni hela.
Sasa nawe kaka, kwa nini usiseme mpaka tunahangaika hivi? Kumbe una
Kaka ningekujua shemeji yenu kaka na mtoka.
Ataitoa yeye hiyo hela.
haya, hivyo vidonge viko wapi? Haya, hivyo vidonge viko wapi?
Huyu hana akili huyu.
Usinipige mke wangu.
Huna akili.
Hela yangu bwana wewe ndugu.
Sasa wewe kama unamuona hana akili mbona unampiga?
Usinipige mke wangu, nakupenda kama nimekuficha mke wangu, nikikwambia mke wangu.
Basi sikiza mganga.
Wewe tuma.
Nyinyi waganga, sikiliza nyinyi, nikutumie.
Nieleza mimi mke wangu.
Tuma hela sasa.
Nyinyi waganga siku hizi. Haya, haina shida na kutumia. Taja namba.
Yangu.
Figo bwana unatupa.
Sio anatupa hasara. Nyinyi wenyewe ndio mfikiri mtu anapata hii hapa nitakuandikia namba ngapi ngapi vipi?
Namba ngapi ngapi? Namba ngapi ngapi?
Useme una matatizo gani?
Mara kwanza usimshtukie vizuri huyu.
Wewe unaficha maradhi ndo nini?
Mara kwanza kapona. Mimi nimejua kabisa huyu sio chizi.
Malingo?
Ndio hilo.
Ah, sawa, haina shida.
Sasa huyu pelekeni hospitali na wewe meza dawa zako. Ubebe ime.
Hem, nenda na wewe bwana huko.
Mimi nimemaliza kazi.
Tolekero hapa.
Sio unaona aibu kaka, unaona aibu nini? Kama mgonjwa ni mgonjwa tu.
Sikiliza mwanangu, sikiliza nikwambie kitu kimoja. Hii dunia, sawa ndugu yangu, unapokuwa na tatizo usimfiche mtu, huwezi jua.
Yaani hadi mimi mke wako tuko wote ndani unanificha.
Wengine wana upendo wa kupitiliza.
Hasa ndo nini?
Ah, nyanyuka twende, nyanyuka twende bwana. Angalia sasa, kumbe ndugu yangu mento. Ah, hebu twende bwana.
Ndugu, usio unatusumbua, meza vidonge kwa wakati.